Mwanangu alikuwa anacheza mpira uwanjani na wenzie, amevaa jenzi, akiwa amevaa jenzi zake. Akatokea baba mmoja ambaye anaitwa Baba Naa, kwa jina lingine Zakaria. Amekuja anamuita mtoto wangu Ijumaa Juma. Akamwachisha mpira, akamvutia pembeni, akamwambia kwamba naomba ingia ndani ya gari. Akamwambia kuna nini? Mwanangu kaingia ndani ya gari, akamchukua na gari mpaka Oysterbay, akamfungulia kesi ya kubaka ambaye kambakia mtoto wake Nasra. Yule baba anasema sitaki kumuona Ijumaa Juma hapa. Nani, sitaki kumuona huku. Akaenda mpaka Oysterbay. Alivyoenda kule Oysterbay, akawaambia maaskari kwamba yule mtoto sitaki kumuona kule mtaani.
Sema huyu mtoto Juma tangu tumekaa naye hapa hatujamtia tofauti yoyote, umeelewa? Na tunamjua mazingira yake yote mtoto huyu, eh? Tunashangaa sana kusikia oh, Juma kambaka mtoto sijui kambaka nini. Yaani tumesikitika sana swala hili, na mtoto huyu hana mambo hayo, umeona eh? Yeye na vijana wenzao wa kiume tu ni vijana wake wao, wasichana hata hana habari nao, umeona.
Viongozi wa serikali kuanzia ngazi ya mtaa, kata, jimbo pamoja na rais watusaidie kukubalika kwa rufaa yetu na isikilizwe kiuhalali, kwa sababu tukisema kwa njia nyingine sisi hatuna uwezo wa pesa wala nini. Kwa hiyo uhalali utumike ili kesi hiyo isikilizwe tena kwa umakini na kijana wetu arudi. Kijana bado mdogo, bado alikuwa na ndoto nyingi za maisha na hajazitekeleza.
Umeenda mahakama ya mwanzo ndo kesi ilianzia hapo, hujalizika, unaenda mahakama kuu. Au kesi imeanzia mahakama kuu hujalizika, unaenda mahakama ya rufaa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mtu ana nafasi ya kutoka mahakama ya wilaya, mahakama kuu na mahakama ya mwisho ni mahakama ya rufani. Kwa maamuzi ya mahakama ya rufani ni maamuzi ya mwisho na hayawezi kupingwa. Lakini pia nchi yetu imeweka utaratibu kwamba hata kama maamuzi ya mwisho ni mahakama ya rufani, bado kama hujalizika pia una nafasi ya kuomba marejeo au mapitio pale pale mahakama ya rufani. Mahakama ya rufani inaweza kujirejesha maamuzi yake yenyewe. Ambao wanatoa msaada wa kisheria yako mengi. Kuna hapa Legal and Human Rights Center kwetu, kuna chama cha mawakili Tanganyika TLS, kuna Taula, chama cha mawakili wanasheria wanawake ambao wenyewe wanatoa msaada wa kisheria kwa masuala ya wanawake peke yake. Kuna WIDAF wanasaidia wanawake na watoto. Kuna TANLAP wanatoa msaada wa kisheria na mashirika mengine kibao. Kwa hiyo kama mwananchi ana uwezo wa kuweka wakili anaweza kaenda kwenye level hiyo.
Wananchi ambao bado hawana elimu ni sehemu gani sahihi ya kukimbilia hasa wanapokuwa hawajakubaliana na maamuzi ya mahakama badala ya hukumu, wameshauriwa kukimbilia katika vituo vya kutolea msaada wa kisheria ambavyo vipo katika maeneo mbalimbali nchini, lakini pia wamekumbushwa kuanza kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine ya mahakama kwa ajili ya kukata rufaa na baadaye waweze kupata haki zao ambazo wanazidai. Nikiripoti kutoka katika kituo cha msaada wa sheria na haki za binadamu hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.